Mtazamaji, tunajua kwamba Bwana Raila Odinga sio mtu mwoga wala sio mtu wa kutishiwa. Hapo awali ama hapo siku ya Alhamisi alikuwa ametangaza kwamba siku ya Jumatano wiki ijayo tarehe 19 itakuwa ni siku pekee ya maandamano hapa nchini. Lakini kutokana na kwamba utawala wa Bwana Rais William Samoei Ruto uliweza kumtishia na kuweza kuondoa maafisa wake wa polisi ambao wanamchunga na kuweza kumwambia kwamba wataona penye atapitia siku ya maandamano, baba ameweza kuongeza siku za maandamano hapa nchini mpaka siku 3. Unajua alikuwa ametangaza ni siku moja, siku ya Jumatano, ameweza kuongeza siku 3. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali nakuomba uzidi kupiga subscription, hichi ndicho kituo chako ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Na ingekuwa ni vizuri niweze kuchukua fursa hii niweze kukushukuru ewe ambao unazidi kupiga subscription na ambao uliweza kupiga subscription hapo awali. Karibu tuweze kuendelea mbele. Title: Raila increases days for protests. Nakwambia raundi hii Bwana Ruto lazima aweze kushuka. Lazima taxes ziweze kuteremshwa. Lazima gharama ya maisha hapa nchini iweze kuteremshwa. Mtazamaji, hatutaki vitisho kutoka kwa serikali, hatutaki vitisho hii yenye wanasema ho sijui watakuja kuona penye watapitia, ho wakiwa wanasema ho sijui Nairobi Expressway iliharibiwa inahitajika milioni mia, sijui ni 700 900 kutoka kwa Raila. Vitu kama hizo, si maafisa wa polisi ndio walikuwa wanaleta shida hapa nchini, wakaweza kumtishia kwa kuweza kumnyang'anya maafisa wa polisi ambao wanamchunga. Sasa hivi Bwana Raila Odinga ameweza kuongeza siku za maandamano hapa nchini. Lazima Bwana Zakayo aweze kushuka. In fact, ameweza kuongeza siku za maandamano kipindi ambapo Bwana Ruto yeye mwenyewe anatazamiwa siku ya Jumamosi anaelekea upande wa Homa Bay, na Raila na yeye atakuwa na rally Homa Bay, na kuambia patachimbika. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, Azimio la Umoja One Kenya on Friday, July 14th announced that it has stepped up anti-Ruto protest to 3 days next week from July 19th due to public demand. Baba Raila Amolo Odinga ameweza kuongeza siku za maandamano kutokana na kwamba Wakenya wameweza kutaka maandamano mengi nchini. Wanataka waweze kuandamana mpaka Bwana Zakayo aweze kushukisha gharama ya maisha nchini. Wanataka baba aweze kuandamana mpaka uwazi uweze kupatikana kipindi cha kuajiriwa kwa wafanyakazi hapa nchini, sio kuweza kuegemea kwa kabila moja. Umeweza kuona mtazamaji, Wakenya wameweza kutaka maandamano yaweze kuletwa kwa wingi nchini. Jinsi ambavyo unaona, in a statement, Azimio la Umoja wa Kenya led by veteran opposition leader Raila Amolo Odinga called upon its supporters to step up the pressure against President William Samoei Ruto's government. Umeweza kuona Baba Raila Amolo Odinga ameweza kuomba wafuasi wake kuweza kujitokeza na kuweza kuweka pressure, kuweza kuongeza mkazo kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto. Ameweza kuomba waweze kujitokeza siku hizo 3 ambazo ameweza kutangaza siku za maandamano ili waweze kujitokeza kwa wingi. Bwana Ruto aweze kujua kwamba hapa nchini Kenya Wakenya ndio wapo na mamlaka, wala sio yeye na dictatorship yake yenye anasimama akisomea Uhuru Kenyatta, akisomea Raila Odinga eti kwamba watakuja kumjua yeye ni nani. Kwani nani ajui yeye ni Ruto? Kwani nani ajui yeye ni Ruto? On Thursday, July 13th, Raila Odinga emphasized that the peaceful protest will continue until administration lowers the cost of living, among other demands from the coalition. Umeweza kuona mnamo siku ya Alhamis Bwana Raila Odinga aliweza kusema kwamba maandamano hayaendi kukoma mpaka siku ambayo Bwana Ruto ataweza kuteremsha gharama ya maisha hapa nchini pamoja na kuweza kushughulikia mahitaji mengine kama vile kuweza kufunguliwa kwa seva za tume ya uchaguzi na mipaka, tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. While addressing the presser, Raila Amolo Odinga, opposition leader, assured their supporters that the protest will carry on despite the stern warnings from the president and his deputy Rigathi Gachagua. Unajua Kuna kitu fulani Gachagua alikuwa anatusi baba siku ya Alhamisi eti kiti ya president amekataliwa since 19 sijui ni 80 something. Yeye kwanza, acha nikwambie, huyu Gachagua ako na bahati sana, waliweza kuiba kura wakaweza kuingia mamlakani, mtazamaji. Umeweza kuona, mtazamaji? To support the families who lost relatives during the previous protests, Azimio la Umoja wa Kenya promised the financial help as well as to take legal actions against the police for extra judicial killings. Bwana Raila Odinga aliweza kuambia Wakenya wote, hili ni jambo ambalo, mtazamaji, tunafaa ya kufanya nini? Kusaidiana sisi sote. Bwana Raila Odinga aliweza kuomba Wakenya, iwapo uliweza kupiga askari picha akiwa na shuti mtu, uweze kutuma hizo picha kupitia kwa inbox ya Raila Odinga ya Facebook page ili waweze kupata hizo picha waweze kuwashtaki. Wanataka kushtaki wale maafisa wa polisi ambao waliweza kuua Wakenya kipindi cha maandamano hapa nchini. Mtazamaji, umeweza kuona? Umeweza kuona hilo, mtazamaji? So Baba Raila Amolo Odinga ameweza kusema kwamba maandamano bado, na anataka kwanza kushtaki hao maafisa wa polisi ambao waliweza kuwaua Wakenya hapa nchini. The opposition accused the government of hiring goons dressed in police attire to attack peaceful protesters across the country. Kuna mama fulani ambaye alikuwa na bunduki, mtazamaji. Imagine wamehire goons, goons wako na bunduki, alafu hao goons wanachungwa na maafisa wa polisi, alafu wakuje kuwaua Wakenya wenye hawana hatia. Ndicho hicho hicho kitu ambacho Baba Raila Amolo Odinga anasema. On Wednesday, July 12, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki threatened to arrest Raila Odinga and other involved in the protest and the destructions of property in the country, including a section of the expressway. Kindiki lamented that several law enforcement officers were injured as well as property of unknown value was destroyed. Si wakamate baba kama wao wanajisikia wao ndio wanaume, wanataka kutia mbaroni eti wanatishia wanatia mbaroni baba. Si wamkamate kama wao ndio wanaume. Ha? Kwani hawajui penye Raila anakaa? Si wanajua kwake ni Karen? Wanajua sasa hivi leo siku ya Ijumaa anaenda kutembelea zile familia ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao kipindi cha maandamano. Si wamkamate? Si wanamjua penye, si wanajua gari lake? Si wamkamate? Si wamkamate? Si wamkamate? Baba, mtazamaji, ameweza kuongeza siku za maandamano ambazo ni kuanzia siku ya Jumatano tarehe 19, siku ya Alhamis tarehe 20, siku ya 21 mwezi wa Julai ambao ni Ijumaa. Siku tatu zitakuwa za maandamano. Raila Odinga increases days for weekly protest to Wednesday, Thursday and Friday next week due to public demand. Yaani Wakenya wameweza kusema kwamba hatuwezi tukakaa tunalala njaa. Nilisikia Wakenya wengine wakisema, mtazamaji, bei ya unga imeweza kuzidi hata bei ya sufuria. Unga saizi imeweza kupanda bei hadi imeweza kushinda bei ya sufuria. Ndio maana baba ameweza kuongeza siku za maandamano mnamo siku ya Ijumaa ndio Bwana Ruto aweze kushuka, ashukishe kiburi. Alafu ndio nasikia seneta mwingine mwenye anafaa kuwatetea Wakenya anaambia Wakenya kwamba eti waweze kumpea Raila Amolo Odinga wakati muda zaidi, one more year ndio aweze kuunda uchumi hapa nchini. One more year Wakenya wakikufa, one more year Wakenya wakiendelea kuhangaika na taxes, high taxes hapa nchini, kipindi ambapo wanaendelea kucreate job opportunities kwa ghost workers akina Millicent Omanga, akina Dennis Itumbi, akina Jaguar, CAS. Huyu ni Samson Cherargei, mtazamaji, ambaye ni kiranja wa wengi katika bunge la Seneti, anasema kwamba Kenyans should give Ruto's administration time because in the next year the economy prosperity in the country shall be equated to the biblical times when Joseph was the prime minister of Egypt. Sasa wache nikuulize mtazamaji, walisema tu akiweka Biblia chini hivi Kenya itageuka ikae sijui ni wapi ya Australia. Ameweka Biblia hivyo ni kumaanisha anaendelea kuinua Biblia juu, hajashukisha chini. Alisema miezi 3 itapita, miezi 3 peke yake aweze kushukisha gharama ya maisha. Sijaona.
Ama wewe umeona Wakenya wanaendelea kuhangaika? Alafu huyu mwandani wake Ruto ndiye anasema eti kwamba Bwana Ruto apewe muda zaidi, one more year, eti sasa Kenya will be equated, itakuwa inalinganishwa na Egypt, kipindi ambapo Joseph alikuwa ni waziri mkuu. Huyu Ruto huyu wa ahadi za uongo ndiye ataenda kuunda Kenya. Baba asipoamka atetee wa Kenya, hii Kenya haitaweza kusonga mbele. Kenya haitaweza kusonga mbele kabisa. Ndio maana ameweza kuamua sasa maandamano yatakuwa Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa kuanzia wiki ijayo mpaka Zakayo aweze kushuka. Ile yenye wanasema eti kwamba wameweza kupoteza mabilioni kipindi cha maandamano, sasa tunataka waweze kupoteza siku tatu. 3 days tunataka waweze kupoteza huo ushuru. Aha. Wanaenda kutoa wapi huo ushuru kipindi ambapo wananyanyasa mama mboga, vijana wa bodaboda, hawa watu wengine hapa nje? Ushuru utatoka wapi? Ushuru utatoka wapi? Ndio wanasema eti kwamba wameweza kupoteza ushuru. Ushuru utatoka wapi? Tuendelee mtazamaji na mchakato wa kuendelea kupiga signature. Kimbia kwenye Facebook page ya Baba Raila Amolo Odinga ama YouTube, Twitter, kwenye radhi Twitter kuna link ambayo ameweza kuweka hapa inayojulikana kama Tumechoka link ama Tumechoka website. Kimbia pale, weka ID number, piga signature yako, Bwana Ruto aweze kuondoka mamlakani. Vile vile kile ambacho nakuomba ukiendelea kupiga subscription, usikose mtazamaji kupiga comment ambayo unasema kutoka maeneo ambayo unatufuatilia kutoka kwayo, ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Umeweza kuona wengine wanasema tuweze kupea Ruto mwaka moja. Tuweze kupea mwaka moja Ruto ndiye aweze kuunda huu uchumi wa nchi. Je, umeweza kuridhika kwamba baba ameweza kuongeza siku zingine mbili za maandamano? Umeweza kuridhika? Umeweza kuchukuliaje hili swala? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi na rejea mengi zaidi. Hichi ndicho kituo chako nambari 1. Jina langu ni Mr. Egoit.